Liko swala ambalo kiulimwengu linazungumzika kwa gumzo kwelikweli, hususan haki za bima kwa madereva. Hili lipoje hasa huko mnapofanya kazi? Waajiri wenu huwa wanawakatia bima maalum ama taratibu zipoje hasa?
Kama maslahi magumu, bima itakuwepo.
Tufahamu pia hapa, kwa sababu inaelezwa kwamba chombo cha usafiri na usafirishaji pia bima ni muhimu, hususan kwa yule anayekitumia, abiria na kadhalika. Hali ya Tanzania ipoje hapa? Sababu tunazungumza nayo na tathmini ya Tanzania.
Kwa Tanzania hapa bado kuna changamoto. Tunao baadhi ya makampuni mashallah wanalipa bima. Sawa? Tukiwataja hapa watu watasema tena, unaona sasa kaenda kuwataja makampuni hayo, makampuni hivyo. Usaelewa?
Ndio.
Sababu chombo hakiwezi kutaja makampuni, lakini tuna makampuni mazuri anamkatia bima dereva mpaka na hela ambayo ya kwenda kutolea. Kwanza anakulipa kwa benki kama maelekezo yanavyotakiwa ulipwe kwa benki.
Ndio.
Sawa? Hela ya kutolea kwenye ATM yako unawekewa na bima yako wewe na watoto wako wasiopungua, familia yako watu watano, anakukatia. Hizo kampuni zipo. Lakini zipo kampuni haijui hata bima inafananaje. Ndio basi sasa tumekwenda sasa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuungana wenzetu wa OSHA mahali usalama kazini, lakini na wenzetu wa WCF kwa ajili ya kuanzisha
Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maendeleo na mapinduzi yanakuwa ni makubwa kwelikweli.
Huu mfumo sasa ambao mmekuja nao na mmesema utaenda kuzinduliwa rasmi na umeshaanza kufanya kazi kwa majaribio na mambo mengine kama hayo, mnaona ukienda kutibu tatizo ambalo limekuwepo, lakini vipi kuhusiana na hili la ajira? Watu kulipwa fedha ambayo haistahiki, yani haiendani na kitu anachokifanya. Mnaona kwenda kupata suluhu ya hili jambo kwenye kipindi hichi ambacho mmekizungumza cha Daktari Samia Suluhu Hassan?
ya suluhu kwenye jambo hili, lakini pia yote kwenye mfumo huu mfumo yatabebwa. Sawa? Tunapozungumzia mfumo ni kwamba unapokuwa umejisajili kwenye mfumo, maanake tutapata taarifa zako kwa wepesi pasipo kufuata kwenye yadi, pasipo kufuata kwenye kampuni.
Ndio. Ndio.
Tutajua unalipwaje, kwa nini haulipwi hivi, na kati utaratibu ni huu hapa. Sawa? Kwa hiyo tunachokiomba hapa sasa ni serikali ambao sasa imeonyesha nia kwetu kutusikiliza.
Ndio.
Sawa? Kama nilivyozungumza hapo awali kwamba huko mwanzo hii fursa ya kupata kuzungumza na hawa viongozi wa ngazi za juu haikuwa kazi rahisi.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi. Sawa?
Ndio.
Lakini kwa sasa tumeamua sisi kwenda sasa na serikali, lakini kuzungumza meza mazungumzo, kuona namna nzuri ya kuweza kuwasilisha kile ambacho tunaona ni sahihi kwetu kwa madereva wa masafa marefu, wa malori na mabasi na daladala.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kutoka huko awali dereva analipwa, dereva wa daladala halipwi mshahara wa aina yoyote. Halikadhalika dereva wa basi pengine analipwa kidogo tofauti na kila anachokifanya. Kazi kubwa, malipo kidogo, ambacho sio sawa.
Kidogo.
Sawa? Lakini dereva wa lori ambaye sasa ndo mlinzi yeye, ndo mfikisha mzigo yeye, analala kwenye gari na msimamizi umeshushwa ni yeye, si wa kumchukulia poa.
Na msimamizi wa kwamba umeshushwa hujashushwa vizuri.
Sawa?
Ndio.
Kwa kuwa sio kumchukulia poa, kuna mfanyabiashara yoyote anayemchukulia poa dereva, maana yake anachukulia poa biashara yake. Lakini dereva ukimthamini, umethamini biashara yako.
Ndio.
Sasa nini tunakifanya sasa? Tumejipanga, tumeamua kwenda kwenye meza mazungumzo, ikiwemo mfumo huu rasmi kurasimisha, sawa, mambo yote yanayohusiana na mambo ya dereva yawe kwenye mstari.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hautakwenda kuchukua gari ya mtu X aliyokuwa akiliendesha bwana Dede hapa, ukaenda ukaichukua wewe, mfumo unaukataa. Tutaiona gari barabarani kwamba wewe huyu katoka sijui wapi huko, kafika hapa mjini, kafanya janja ujanja wake, kapata gari kaingia kuendesha.
Ndio.
Hajui principles zikoje. Mfano nikupe huu hapo. Ukienda Nairobi pale kuna wenzetu pale wana yale matatu.
Matatu.
Matatu zile dadala. Huwezi kuchukua ile dadala kuiendesha.
Mpaka ujisajili kwenye chama cha wale madereva wa daladala.
Mm.
Mfumo ukutambue. Kama hawakutambui, hata kama gari umenunua wewe, hiyo gari lazima uikabidhi kwao, wao watakupatia dereva. Na sisi tunavyokwenda hivyo.
Mm.
Kwamba sasa dereva asichukuliwe kijiweni, dereva utamchukua kwenye nini?
Ni mfumo rasmi.
Kwenye mfumo rasmi, taasisi zao zilizopo, ndipo tutaweza kujuana kwamba huyu kweli hawezi kutuangusha. Dereva wa daladala tutakwenda kumtengeneza awe dereva ambaye ni professional, anabeba, anasafirisha abiria wanaokwenda kwenye makazi.
Mm.
Sio dereva wa hovyo hovyo, umevaa vibaya afu unadai haki.
Ndio.
Kwa lazima kuna haki, kuna wajibu.
Una wajibu sahihi.
Wajibu wako ni upi
Mm. Ili umezungumza vizuri sana. Timiza wajibu ili mdai haki.
kama dereva? Timiza wajibu, udai haki.
Mm.
Kwa sisi wajibu tumeutimiza, tunapeleka abiria wako, tunadai haki yetu. Kuna wale ambao watimizi wajibu, lazima tutimize wajibu ili tuweze kudai nini?
Mm. Haki.
Kudai haki. Sasa tunapokuja sasa leo, kwa nini tutawafikia vipi watu ambao wako mikoani?
Ndio.
Tutasubiria tu mpaka tuzungumze taifa? Chama hiki ndio kimeanza, tunakwenda taasisi na mfumo umeanza, tunakwenda kufanya sasa mkoa kwa mkoa. Sawa?
Mm.
Tunatembea na sera inayosema Samia mkoa kwa mkoa, madereva tunahitaji tufanyiwe 1 2 3.
Mm. Mm.
Tutauliza mkoa amefanya nini, mmefikia wapi, ngazi ya daladala mko wangapi, mmejisajili vipi, mmefikia wapi, wapi kimepungua. Tutauliza mwenyekiti wa mkoa yule pale alipo, dereva wa basi halikadhalika, dereva wa lori kadhalika.
Mm.
Kwenye mfumo kuna department zitakapokuwepo.
Mm.
Dereva wa taksi mtandao atakuwepo, dereva wa daladala atakuwepo, dereva wa basi atakuwepo, dereva wa lori atakuwepo. Kila mmoja atakuwa na kategori yake. Tutafikia malengo ambayo tunafanya.
Nataka.
Tunaamini kabisa kwamba kwa mfumo huu Tanzania bila ajali inawezekana.
Mm.